Yes, kitabu nacho ni Elimu ya Msingi ya Biashara ambacho kinaongelea jinsi ya kuanza na kukuza biashara yenye mafanikio makubwa cha kocha Dr. Makirita Amani. Wafanyabiashara wengi wadogo na wakati wanafanya biashara zao kwa mazoea tu na sio kama biashara rasmi ambayo inaendeshwa kisheria. Unakuta mtu anaanza biashara kidogo kidogo na kwa kuiendesha kimazoea anashindwa kuirasimisha. Kushindwa kurasimisha biashara na kuiendesha kitaalam na kisheria ni moja ya sababu zinazofanya biashara nyingi kushindwa kukua na kuwaletea wamiliki wa biashara hizo faida. Wafanyabiashara wengi wamekuwa wakifikiri kurasimisha biashara ni kitu kigumu na kinahitaji muda na fedha nyingi. Pia wengine wamekuwa wakiamini kwamba wakirasimisha biashara zao basi wataingia gharama nyingi sana na kuweza kufuatiliwa vizuri zaidi na taasisi mbalimbali za serikali. Kwa fikra hizi, wafanyabiashara wengi wadogo na wakati wamekuwa wakiepuka sana kurasimisha au kusajili biashara zao. Kwa kufanya hivi, wamekuwa wakijizuia kukuza biashara zao na kuweza kuwaletea mafanikio makubwa. Ili uweze kuifanya biashara yako kuwa rasmi, unatakiwa kuisajili kwenye mamlaka zinazohusika na usajili wa biashara. Kwa Tanzania, kuna taasisi mbalimbali ambazo zinahusika na usajili wa biashara. Taasisi hizo ni Wakala wa Usajili wa Biashara na Kampuni inaitwa BRELA, Wizara ya Viwanda na Biashara, Halmashauri za Wilaya, Manispaa au Jiji na Mamlaka ya Kodi, yani TRA. Na kama utahitaji kupata kitabu hiki nilichokuambia kinaitwa Elimu ya Msingi ya Biashara, kitabu kinauzwa 20,000 na popote ulipo kitabu hiki unaweza kutumiwa. Andika neno kitabu, acha nafasi sehemu ulipo. Ukiandika hivyo manake utapata nafasi ya kutumiwa listi ya vitabu vyote vilivyopo. Tuna vitabu 5. Kwa ukiandika kitabu ukaacha nafasi ukaandika eneo ulipo, utapata listi ambayo itakuja na bei ya kitabu ambayo kila kitabu ni 20,000, lakini itakuja pia na bei ya usafiri wa eneo ulipo. Kama uko Dar hakuna usafiri, ni bure, utaletewa. Sawa. Kwa hiyo karibu sana. Mpaka wakati mwingine tujifunze zaidi jamani, kwa sababu kujifunza ndio kila kitu kwenye maisha. Bye bye.